Kunywa maji ya kisima chako mwenyewe, ikiwa ina maana ya kwamba mtu akiwa kwenye ndoa anywe maji ya kisima chake mwenyewe, yaani amtumie mke wake mwenyewe na mke amtumie mume wake mwenyewe. Ukiwa kwenye ndoa usitamani wanawake wengine ukaanza kuwaona wana maana, ukamuona mke wako hana maana. Kumbuka yeye ndiyo mke wako, na ndiyo maana ulisimama naye kanisani ukamweka ndani. Na hata mwanamke hivyo hivyo, usifike hatua kwa sababu tu ya mume wako ana kaudhaifu fulani ukaanza kumuona hana maana. Kumbuka yeye ndio ulimchagua ukasimama naye kanisani. Kunywa maji ya kisima chako mwenyewe. Saizi unamuona dhaifu, mbona kabla hajakuoa ulikuwa umuoni dhaifu? Huo udhaifu umeanza kuonea kwa macho ya wapi kama sio shetani huyo ameingia kwenye nyumba yenu? Ukiona tu ghafla umeanza kumuona mwenzako dhaifu, kumbuka mbona kabla ukuwa unamuona hivyo? Na hata kama ulimuona, mbona uliona unaweza ukaenda huo udhaifu wake? Kwa nini saizi unasema umeshindwa? Hiyo hali ya kushindwa imetokea wapi kama sio shetani ameingia kwenye nyumba? Usimruhusu adui akawapa nafasi. Hamna mtu aliyekamilika duniani. Hata ukamwacha ukaenda kwa mwingine, naye ni wa hivyo hivyo, ana ya kwake. Ridhika na wa kwako, kunywa maji ya kisima chako mwenyewe. Tena ukiridhika, hata udhaifu utaacha kuona, utaona ni kitu cha kawaida.